Na mimi si unajua mwanangu nishakulaga ngumi nini kitambo sana.
Madojo madojo na nini?
Ehe, nilikula ngumi kitambo sana. Nikapaki, nikapiga stendi, nikamkwida. Alitoa hela hela, lakini sasa wanangu mimi nawaambieni, acheni kupakia abiria walevi. Kama mlevi akulipe kabisa.
Yaani msimamo upo hivi, unapotoka kijiweni kama mtu kalewa, natakiwa maliza naye pale pale. Sababu anafika kule anabadilika.
Kweli kabisa.
Anaweza kafika kule akwambia nimeshakupa hela, afu tena ikawa hajakuja.
Hey.
Kweli mwanangu, hapo unajua kitu lenyewe limekuwa nimelewa.
Nakubali ndugu yangu Musa.
Sikia sasa mwanangu. Da mwanangu, nimekumbuka ya mwanaume, nimekumbuka mbali kinoma mwanangu.
Ah, ndugu yangu naona porojo nyingi rafiki yangu, kipi tena?
Sikia, sikia sasa nikuelekeze mwanangu, nimekumbuka kama mchezo fulani hivi tulikuwa tunacheza kipindi kile wadogo wadogo, sasa unajua. Kipindi kile tuko kindergarten, sijui mara sekondari, kama mchezo cha mkononi.
Ah, kile cha mkononi.
Mwanangu unakumbuka siku ile mwanangu umetuma maandazi na mamako mzee nikakupiga cha mkononi yote. Au ulilia mwanangu?
Ilikuwa darasa la pili ile.
Ilikuwa la pilia hiyo.
Da nakumbuka sasa mwanangu. Kweli nakumbuka ule mchezo mwanangu. Ila nini mwanangu? Tucheze nini?
Poa tupinge mwanangu, lakini tukipinga sasa hivi kikubwa.
Iwe serious.
Hakuna kulia, yani serious, yani raha cha mkononi baba ikuue.
Tunapinga iwe serious. Sasa hapa atakata nani? Musa supo, utakata.
Mimi nakata. Poa mwanangu, tupinge kama vipi.
Fresh.
Takata hapo mwanangu.
Fresh. Yaani kukutwa na iPhone, kukutwa na kitana cha mkononi.
Cha mkononi baba, afu raha cha mkononi baba kiume.
Show kali. Barida, sasa sikia wanangu, tusiongee mengi sana. Kuna madogo fulani wa shule, ngoja niwafuate mwanangu.
Ah, uhakika mwanangu.
Si unajua tena mwanangu, da unajua.
Fresh wewe utatukuta kwa kijiweni. Poa sana mwanangu. Fresh mwanangu, hapa kuna Tigo Pesa. Da mwanangu nataka nitoe kama 20,000 hiyo. Ah, fresh. Sasa sikia. Wakati natoa hii jero nigee na nigee yetu. Tunda eh? Juice. Ah, fresh. Namba ya wakala ndio iko wapi? Hiyo hapo. Hiyo 500. Ah, hiyo 500. Jina si Masawe? Ndio hilo. Ah, poa. Tayari mwanangu. Ah, poa, shukrani mzee. Poa poa. Poa.
Ha ha. Cha mkononi. Simepinga jamani. Au mimi nafanya dhuluma ndugu yangu. Haraka haraka na mimi niweke mfukoni usije ukafanya cha mkononi. Ndio hivyo ndugu yangu. Usitaka ulipinga mimi. Sijakudhulumu.
Oa kaka, kweli uko serious?
Si cha mkononi. Usilipinga. Maana napendaga sana mke wangu. Yaani wewe sio kama nani yani.
Jamani, nashukuru.
Sijaona. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hebu niambie.
Ngoja kwanza. Miaka ya nyuma enzi hizo kuna story nilisikiaga.
Vipi?
Walikuja majambazi. Wakasema kila mtu abebe mke wake. Sasa ndugu yangu wale wenye wake mabonge walipata tabu sana. Wajua sana. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia mke wangu very beautiful, hata ukivaa gunia unapendeza. Shepu kijiko. Sasa sikia mke wangu, mimi nataka nikubebe leo. Upo tayari? Haya.
Jamani, midundo huko.
Kupenda kuheshimiwa.
Kaka, nikupokee.
Unipokee nini tena? Mbona uko unaita utani hadi kwa mashemeji zako? Hivi kijana vipi?
Kaka.
Utani tunafanya kwingine kisi kwa mashemeji zako. Unajua nimempataje huyu?
Ngoja nikuelekeze. Cha mkononi.
Cha mkononi?
Mikono hapa. Tumeshakubaliana kwa
Inakuwaje baby?
Baby mwenyewe anaenda selele. Ila baby nini?
Hebu subiri kwanza, unajua mimi sielewi.
Yaani wewe tumepingana naye. Mchezo wa cha mkononi. Ukimkuta mwenzio na kitu mkononi unachukua. Juzi tu katoka kuchukua hela yangu 3,000 nilikuwa nimetoa hapa zamani.
Hivi ya kweli kweli ya.
Kwani tulisema ni serious na shahidi upo kabisa tumepinga. Kwa hiyo tulikubaliana kitu chochote cha mkononi. Kwa hiyo kaka. Kaka.
Baby kwa unaondoka kweli?
Kwa mimi ndo naenda.
Mkuki kwa nguruwe kaka.
Ila bwana tukupinga sasa zote utani kwa wanawake.
Baby bye.